Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Kwenye post yao comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, wakiwa wanaimba wimbo wa Unanichekesha ambao ni maalum kwa ajili ya ma-ex. Kwamba bwana ex, ulisema siwezi kupata bebe kali zaidi yako, huyu ni nani? So Marioo anamwambia Mimi Masi kwamba Mimi Masi ulisema siwezi kupata bebe kali kuliko wewe, Paula ni nani? Au Paula anamwimbia RayVanny kwamba RayVanny ulisema siwezi kupata bebe kali kuliko wewe, huyu ni nani? Sasa Marioo akaja akasema nani alisema huwezi kupata kifaa zaidi yake? Okay, the time is now. Muoneshe sasa huyo bebe wako mpya. Kwa sababu kwamba ubaya wa hii nyimbo ni pale mkiachana alafu mnaifanya inakuwa dedication, mtanichekesha. Kwa sababu kwamba mama and daddy, hongereni sana, mnapendezana sana, Mungu azidi kuwalinda usiku na mchana. Maana yeye ni Mungu asiyelala wala kusinzia, yupo macho kwa ajili yenu watoto wake. Kwa sababu kwamba wameanza kufanana jamani, au mnaonaje? Kwa sababu kwamba Marioo hongera sana kwa kumchukulia Vanny Boy. Hawi akaja akasema kwamba chekeni haraka mimi nilale jamani. Kwa sababu kwamba Chino kashawasha moto huko, anasema blaza blaza blaza, hello. Huyu akasema kwamba beautiful no makeup. Huyu akasema kwamba usinichekeshe jamani. Kwa sababu kwamba ma ex bado mnapumua, maana mwaka huu wanawakanyaga mashingoni tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nakwambia we acha. Kwa sababu kwamba kwani huyu ndo alikuwa ana date na Mnyakyusa. Huyu akaja akasema she is so beautiful pretty Paula. Huyu akasema pia kwamba kutoka alo, kwa sababu kwamba challenge unaipenda ila kwamba wakumuonesha sasa. Poleni sana kwa hili. Huyu akasema kwamba ni huzuni, mimi ndo nacheka tu wakati natakiwa kuchekeshwa. Huyu akasema pia kwamba nice. Huyu akasema kwamba alo, kwa sababu kwamba tafuta mtu akupende, ni haki yako kama Mtanzania. Akamtagi hapa Misilati. Misilati akaja akasema usinifokee wewe. Kwa sababu kwamba achia balaa hilo. Kwa sababu kwamba nyimbo zote, nyimbo mbaya hii. Huyu akasema kwamba tukipenda sisi natosha. Kwa sababu kwamba ile Omari, kwa hiyo ndo umeamua kabisa hii challenge ni lazima uwe na partner wako, si ndivyo? Huyu akasema kwamba hapo sasa unataka watu wasifanye challenge. Kwa sababu kwamba tuliodhani Marioo atakujaga kuwa international artist like hapa. Kwa sababu kwamba njooni mcheke jamani. Kwa sababu kwamba mdada mmoja kibonge, njoo tufanye hii challenge. Huyu akasema kwamba uko wapi? Kwa sababu kwamba changamkia fursa, niko mjini hapa. Location nipe. Kwa sababu kwamba njoo Tabata Kinyerezi. Kwa sababu kwamba mwanangu tulia na huyo mtoto umejipata au umejipatia mtoto mkali sana. Huyu hapa anamwambia tulie na huyo mtoto amejipatia mtoto mkali boss. Sumu ya Chino nayo haikuwa kali au ilikuwa ni sumu ya panya nini? Mbona bado mzima, si ampe ya kenge. Huyu akasema kwamba una laana wewe. Kwa sababu kwamba ulishindwa kutunza mali, jionee sasa. Kamtagi hapa RayVanny. Kwamba RayVanny alishindwa kuitunza hiyo chombo, sasa wahuni wanaitunza vizuri kabisa kina Marioo. Huyu akaja akasema kwamba oya Omari hapa, oa kabisa tena weka ndani mwanangu. Kwa sababu kwamba mchizi na mama watoto wake. Kwa sababu kwamba huyu naye ananichekesha, hiyo jezi itakoma sasa hivi jijini. Kwa sababu kwamba huyo vipi tena pira vipi? Kwa sababu kwamba ex alikuwa anakuzesha sana, kumbe ulikuwa na mwili mno Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, ila hii kapo imefanana na yangu. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Chino kashawasha moto, umesikia? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba kwa laana za ex hazishiki, si ndio? Huyu akaja akasema pia kwamba ila Paula, Omari Mwanga umejipata mzee baba. Huyu akaja akasema mbona dini zina Mungu tofauti lakini shetani ni mmoja.
Huyu akaja akasema nashangaa shetani habadiliki. Kwa sababu kwamba Mungu ni mmoja, hiyo ni miungu. Hiyo miungu mingine ndiyo shetani mwenyewe yupo kazini. Kwa sababu kwamba Mungu ni mmoja tu, ndo watu wote tunakufa iwe isiwe. Maana watu wote tunakufa iwe isiwe. Kwa sababu kwamba RAYVANNY like your post. Huyu akaja akasema kwamba mimi na Mimi Mars like, Mimi Mars pia like your video. Sasa kwamba na nyie mnahangaika kweli kama mnataga mayai visa. Huyu akasema pia kwamba huo ni wivu, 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 wivu. Ya mwisho pigia master. Kwa sababu kwamba sema RAYVANNY na Paula walipendezana sana. MARIOO na Mimi Mars walikuwa ni kapo kali sana. Kwa sababu kwamba hizo zilipendwa wewe. Kwa sababu kwamba wewe naye ulipendeza na nani? Kwanza tuanzie hapo. MARIOO, sisi wengine unatusahau sana siku hizi. Tunaomba nyimbo moja ya maumivu zile za zamani ulizokuwa unatoa, maana tulizizoea sana. Sasa pia kwamba nasema kwamba umenifanya nicheke kwa nguvu. Kwa sababu kwamba ukweli ni kwamba nimemzidi uzuri demu wako. Huyu akaja akasema, huyu hapa mwingine akaja akasema pia kwamba ila hii kapu imenifanya inafanana na ile yangu, sema sisi hatuna hela. Huyu akasema pia kwamba Chino hawa ndo wana pumua, piga kwenye, kwamba hawa bado wanapumua, piga kwenye kichwa. Huyu akaja akasema pia kwamba Chino bado wanapumua huku. Huyu akaja akasema pia kwamba maex huu mwaka wanaumaliza kwa tabu sana. Akasema pia kwamba sana tu mpaka watoke maini. Kwa sababu kwamba kama unaamini kuwa MARIOO ndo msanii bora kwa sasa, hebu gonga like hapa. Kwa sababu kwamba da, kwa hiyo kweli MARIOO anatoka na Paula. Huyu akaja akasema kwamba RAYVANNY disliked this post.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.